Kwingineko, familia moja katika mtaa wa Muchori huko Molo, kaunti ya Nakuru sasa inatafuta haki kufuatia kubakwa kwa binti yao mwenye umri wa miaka 16 ambaye sasa amelazimika kukatiza masomo yake.
Kuanza elimu ya sekondari umekatiza ndoto yake ya kuendelea na masomo kama rika zake. Hadi wakati wa kisa hicho alikuwa mwanafunzi wa kidato cha kwanza katika shule ya sekondari ya Njenga Karume iliyoko Molo. Sasa ni mjamzito kutokana na madai ya kubakwa na jibaba linalofahamika sana kwenye familia hiyo. Mwanamume bila aibu anadaiwa kumbaka pindi tu alipokamilisha mtihani wake wa KCPE mwaka jana.
Ako na bibi na watoto wawili. Alikuwa ananinunulia simu na vitu vingine, labda kunipea pesa.
Baada ya dada yangu kumpigia, yeye akasema hatua yenye anaweza chukua ni kumtoa hiyo mimba ndio aendelee na masomo.
Nduguye ambaye pia amekuwa mfadhili wa masomo yake anawalaumu maafisa wa polisi kwa kile anachokitaja kuwa mapuuza hata baada ya ripoti kufikishwa kwao.
Huyu mtu anaendelea na biashara zake, mtoto hasomi, na sisi hatuna la kufanya sasa.
Inaonywa kuwa ukiwa na mimba usiende shule, hupaswi kuwa ukisoma huko. Na pia nguo zangu ziliacha kunitosha.
Sasa wanataka hatua za kisheria kuchukuliwa dhidi ya mshukiwa. Cecily Wakesho, KTN News.